Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja. Biblia inasema umeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Hakuna kiumbe kingine kimeumbwa kwa mfano wa Mungu isipokuwa ni mwanadamu. Kati ya mume na mke wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Ikiwa leo tunakamilisha maombi yetu awamu ya tatu hii, tulianza Sunday jioni prayer marathon. Kabla sijaingia katika topic niko nayo, nataka tu kusema nawe neno moja. Katika John chapter 14 verse 13, Yesu anasema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mwenye amesema tuombe ni Yesu. Haleluya. Mwenye amesema atafanya ni Yesu. Na katika Numbers chapter 23 verse 19, Yesu si mwanadamu aseme uongo. Na katika Malaki 3:6 maandiko inasema Mungu wetu si kigeugeu. Amini uliyoomba Bwana ametenda katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu mwenyewe anasema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Nani amesema tuombe? Ni yeye. Na nani amesema atafanya? Ni yeye. Kati yetu tumeshaomba. Alafu katika First John, ngoja kidogo siandike. Ngoja kidogo siandike, wengine wako wepesi kuandika, ngoja kidogo. First John. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nakupa tu sahi sahi. First John chapter 5 verse 14 na 15. Nataka tusome nawe. Andiko inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Haleluya. Chochote ulichoomba ukiwa katika maombi ya kufunga na kuomba, amini katika jina la Yesu Kristo umeshapokea kwa imani. Yale maseme imesalia, anza tu kumshukuru Mungu, anza tu kumshukuru Mungu ukiamini yale uliomba tayari umeyapokea kwa imani. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Unaomba kwa imani. Biblia inasema imani ni kutarajia mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyokuweko, lakini unaamini yanakuweko. Amini uliyoomba. Sitaki kujua uliomba nini, sitaki kujua uliombea nini, uliombea vijana wa kanisa hili, vijana wa Kenya nzima, uliombea taifa la Kenya, chochote ulichoomba, amini umepokea. Haja tulizoomba tunazo katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Geukia mwenzako, kile uliomba unacho umeshapokea. Yesu ameshakupa. Mwambie Yesu ameshakupa. Mkazie macho kabisa, wewe kile uliomba Yesu ameshakupa katika jina la Yesu. Asante. Makofi tena kwa jina la Yesu. Twende katika Matthew chapter 14. Nataka kufundisha maombi na faida ya maombi. Nataka kufundisha topic ya maombi, prayer, na faida ya maombi. Unajua, katika kutoa kuna faida yake, na katika kumtumikia Mungu kuna faida yake. Hata kusaidia dada katika Yesu, ndugu katika Yesu, kuna faida kuna faida. Hakuna jambo lolote unalolifanya kwa ajili ya Mungu lisilokuwa na faida. Lolote unalolitenda Mungu hulipa. Kutoa kuna faida yake na kuomba kuna faida yake. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 14 from verse 22. From verse 22. Ni msomaji wangu ana microphone kweli. Ninasoma Matthew chapter 14 from verse 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragha. Mlimani faragha, neno faragha, neno faragha, weka kamstari hapo, kwenda kuomba. Kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimesha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mpisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akisema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Chatuachia hapo, tutasoma ingine baadaye. Haleluya. Tabia za Yesu Jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu acha tusome Luka 5. Alafu sasa nipate vizuri ujumbe wangu. Luka 5. Luka 5 mstari wa 16. Luke chapter 5 verse 16 inasema, lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba, akaomba pasipokuwa na mahali, pasipokuwa na watu akaomba. Chapter 6 verse 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie tena First Peter chapter 2. First Peter chapter 2 verse 21. First Peter chapter 2 verse 21. Andiko inasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo, mufate nyayo zake. Haleluya! Yale Yesu aliyafanya wateule wake na pia wayafanye, maana sisi ni wafuasi wa Yesu. Yale Yesu aliyofanya akiwa hapa duniani, mimi na wewe pia tuyafanye, maana tunahitaji kufuata nyayo za miguu yake. Kama kuna mahali Yesu alinama, na sisi tukifika mahali hapo tuiname. Kama Yesu kuna mahali alipiga magoti na kaomba, na sisi tukifika pale lazima tufanye, maana mimi na wewe ni wafuasi wa Yesu. Tunahitaji kufuata nyayo zake katika jina la Yesu Kristo. Yesu akiwa dunia hii, mara nyingi alitenga faragha, yaani muda kuwa na baba yake, alitenga muda wa kuomba. Yesu alienda milimani, Yesu alitoka akaenda mahali hakuna watu, inaitwa maombi ya faragha. Na Biblia inasema Yesu akawalazimisha wanafunzi wake waende ng'ambo ya pili. Tunajua ilikuwa ni jioni, na Yesu akawacha mkutano na akawaambia waende ng'ambo ya pili. Ni jioni, ni safari ya usiku, na baharini hakuna taa, ni safari ya usiku. Wanafunzi wakaenda, maana Yesu aliwalazimisha. Yesu aliwalazimisha, na Biblia inasema na yeye akawacha akaenda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda mlimani kuomba, na wao wakaendelea, wakaendelea, na Yesu akaenda mlimani, yeye alienda kuomba. Hapo Biblia inasema inatufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufundisha bila maombi hakuna mahali tutaenda. Haleluya. Bila maombi hakuna mahali tutaenda. Yesu akaenda mlimani kuomba, na wao wakaendelea. Walipofika katikati ya bahari, wakakutana na upepo wa mbisho, ukaanza kuwaregesha nyuma. Kule Wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe pamoja nawe, nikivunja na wewe unavunja. Hivyo katika ulimwengu wa kiroho, unajua tuko katika ulimwengu wa kiroho.
Paulo anasema vita vyetu si
vya damu na nyama.
Tuko katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ndio tunafanya vita.
Nani alikwambia tunafanya vita vya haki? Tungekuwa na marungu na mapanga, tungekuwa hapa ni kabila zote za Kenya ziko hapa na kila kabila ina silaha zao. Tungekuwa nazo hapa. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Katika jina la Yesu Kristo tunakataa hiyo roho ya kuanzisha mambo inafika mahali inakwama. Tunakataa hiyo roho ya watoto kusoma, anafika mahali anakwama. Tunakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Haleluya!
Hiyo roho ya mgusi, hiyo roho tunaikamata leo. Mtu anakuwa na huduma, anaanzisha huduma, anaimba nyimbo moja,
inaishia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu roho wa Mungu anapanda huduma ndani yake,
anaanzisha mara na kwama.
Bwana Yesu asifiwe.
Walipofika katikati ya bahari, leo tunakataa kufika katikati na kuanza kurudi nyuma. Hiyo roho tunakemea, hiyo roho tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja na moto wa Yesu katika
jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu akawaona. Yesu amekuona. Yesu amekuona. Yesu amekuona. Yesu anakuona ukitabika. Yesu anakuona ukitabika. Yesu anakuona. Katika jina la Yesu ninakutabiria. Kutabika imeisha. Kutabika imeisha. Kutabika imeisha.
Yesu akawaona. Unajua tukija katika kibinadamu, hata kama ungetuma helikopta isingewaokoa, na upepo wa mbisho
ulikuwa umechafua bahari.
Hata kama mtu angetumia boti, angetumia mashua,
hii asingewafikia
kwa sababu ya upepo wa mbisho. Haleluya.
Yesu akawaendea akitembea juu ya hayo matatizo, akitembea juu ya huo upepo walikuwa wakiwaregesha nyuma. Hiyo hali unaipitia kwa Yesu si kitu. Hiyo hali unaipitia kwa Yesu si kitu. Hiyo hali unaipitia kwa Yesu si kitu. Acha kulia, acha kulia, acha kulia, acha kulia, acha kulia, acha kulia. Hiyo hali unaipitia
kwa Yesu si kitu.
Haleluya. Hiyo hali unaipitia kwa ujana wako kijana, kwa Yesu si kitu. Hiyo hali unaipitia kwa ndoa yako, kwa maisha yako, kwa Yesu si kitu. Hiyo hali unaipitia kwa Yesu si kitu. Haleluya.
Nisipohubiri injili katika uzee huu,
nitahubiri nini? Nina bonus ya
kutoka injili peke yake,
na Mungu akisongeza miaka. Haleluya! Bonus yangu ni ya
kutwanga injili. Walialia, walialia, walialia. Hiyo hali unaipitia kwa Yesu si kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo hali unaipitia
kwa Yesu si kitu.
Yesu akaenda akikanyaga upepo wa mbisho, upepo wa mbisho. Yesu
Nina usingizi. Kimaliza kula tu nimeendaga. Anapiga piga wewe siwendi ulale. Haleluya.
Wacha Yesu akanyage hali unaipitia katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria haya maombi tunayakamilisha leo. Yesu akutembelea, Simba wa Yuda akutembelea. Yesu atembelee ndoa yako, Yesu atembelee biashara yako, Yesu atembelee huduma yako, Yesu atembelee mipango yako katika jina la Yesu. Pokea! Wewe ndio umeruhusu
Hadi matanibo mimi nampenda, lakini baba mama hilo hujamkabidhi kwa Bwana.
Hii biashara haisongi, hujamwachia Yesu. Bulldozer. Haleluya! Hiyo hali unaipitia, Yesu anaweza. Ndio maana hata tunapata hapo maandiko inasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa Petro iliwe haikuwezekana, kwa Mathayo haikuwezekana, na John haikuwezekana. Upepo wa mwisho ukaanza kuwarejesha nyuma, ukaanza kuwarejesha nyuma, kule wametoka. Yesu akakanyaga.
Simba wa Yuda, shina la Daudi, akawaendea. Haleluya. Unajua katika Psalms chapter 91 verse 15,
unajua maombi humleta Mungu katika maisha yetu. Maombi humleta Mungu katika shughuli zetu. Maombi humleta Mungu katika mipango yetu. Maombi humleta Mungu katika shughuli zetu. Maombi yanapinda mkono wa Mungu.
Maombi humleta Mungu katika shughuli zetu. Itayo sunaumiza hapa na joto hii kwa uzima, ama hawaoni, ni bado vijana wana macho zote, wache ya kwangu peke yake, mimi nakabiliana nayo kwa jina la Yesu na kwa ajili ya kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na somo.
Yesu akawaendea.
Maombi humleta Mungu katika shughuli zetu na mipango zetu na plan zetu. Maombi humleta Mungu katika shughuli zako za kila siku. Maombi humleta Mungu katika maisha yako, katika shughuli zako, katika mipango yako, katika biashara yako, katika mambo yako. Wakati unakosa maombi
ni hatari.
Bwana Yesu asifiwe.
Upepo wa mpisho unawaregesha nyuma. Yesu akatembea juu. Walipomwona wakafikiria ni kivuli, wakafikiria ni mapepo ya baharini, wakaogopa. Yesu akatamka neno, usifadhaike, usiogope, ni mimi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende kwa maandiko mengine. Maandiko mengine. Twende kwa maandiko mengine. Ndio tumeenda kwenye imani hiyo, twende katika Mark chapter 14. Mark chapter 14. Yesu tunahitaji kuwa kielelezo. Tufate nyayo ya Yesu. Tufate nyayo ya Yesu. Tufate nyayo za Yesu. Mark chapter 14 from verse 38 to 41 inasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, wamelala, macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mupumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Verse 50, the same chapter, verse 50. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. Yesu aliwaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni.
Wakati unaoachilia maombi, Mungu naye huachilia nguvu ya wewe kutembea juu ya majaribio. Unajua kuna kuingia ndani ya majaribio na kupita juu ya majaribio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alikuwa anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Alitaka sana waombe ili watembee juu ya majaribio. Maana Yesu kutembea juu ya maji inatufundisha jinsi ya kutembea juu ya majaribio katika jina la Yesu Kristo. Kuna dada mwingine akaja akaniambia ya kwamba ameota akifukuzwa, katika hali ya kufukuzwa, na wale walikuwa wanamfukuza walikuwa wengi sana, wakawa wanamfukuza, walikuwa na mapanga, na yeye katika hali ya kukimbia akajikuta amepaa, akawa anawaangalia kwa chini, na yeye anapaa, na huko anaenda, wakashindwa kumfikia. Na alipoleta hiyo ndoto, nikamwambia ni kwamba kuna majaribio yanakuja, lakini utatembea juu ya majaribio katika jina la
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Na mwingine akasema
tena ndoto, unajua mimi ni mchungaji nafanya huduma ya shauri. Akasema nimeota ninaogelea, ninaogelea, ninaogelea na ule mto kama ule wa nyumbani kwetu kule Budalangi, mto mkubwa kama ng'ambo hiyo. Nikamwambia
hivyo, umetoka kwa majaribio, umetoka kwa shida, umevuka, umeenda ng'ambo ile. Nenda kamshukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kona kote, ndio maana Yesu ombeni msije mkaingia Kuna kuingia majaribuni na kuna kutembea juu ya majaribio katika jina la Yesu Kristo.
akasema majaribuni.
Yesu akawaambia waombe, walikuwa wanafunzi wote, na Yesu akawa hapo, akawaambia mara ya pili, wapi wakaigino, wakapuuza. Akarudi mara ya pili, wapi wakapuuza. Mara ya tatu akawa akapata macho yao ni mazito, hata wakawa hawaelewi Yesu anasema nini. Akawaambia laleni sasa, maana masaa yangu ya kushikwa imefika. Na Biblia inasema wale maadui wale walimshika Yesu walipofika, wanafunzi wake walimwacha, kisha wakatoroka.
Walishindwa kukabiliana na hayo majaribio, walishindwa
Kuna faida ya kuomba.
Hawakuomba, wakapuuza, wakaignore.
Na Yesu alipokamatwa, hao wakamtoroka Yesu, wakamwacha Yesu na wakatoroka wote, wakaenda zao.
Yesu alitaka msaada kwao, haikuwezekana. Lazima tufuate nyayo za Yesu. Yesu alitenga muda na faragha.
Na mimi uliokoka, uwe na tabia za kutenga muda na Mungu wako. Unaweza kutenga muda wa faragha tukiwa ofisini, unaweza kutenga muda wa faragha hata kama unaendesha gari. Wewe unajua na nini na Mungu siku hiyo, umefanya covenant na Mungu siku hiyo ya maombi. Unaweza kutenga faragha ukaja kanisani, na pia unaweza kutenga faragha kama nyumba yako ina bedroom, ukashinda bedroom ukisema na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Faragha ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwamini.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema number one, maombi itakupa kutembea juu ya majaribio. Maombi itakupa kutembea juu ya majaribio.
Yesu aliwashirikisha maombi
wale wanafunzi
na wao wakapuuza. Ndiyo maana walishindwa na wakamwacha Yesu.
Washiriki wanamwacha mchungaji wao kwa sababu ya majaribio. Kija Jumapili upate hapo Lydia, upate hapo Irene, upate. Bwana Yesu asifiwe.
Maombi huachilia uweza, upako, nguvu inayokuwezesha kutembea juu ya majaribio katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo maana Yesu akawaambia,
ombeni msije mkaingia majaribuni.
Yesu alikuwa ameona maombi itakupa kutembea juu ya majaribio.
Namba 2,
maombi itakupa ama maombi huachilia nguvu yaliyokwama kuendelea mbele, yaliyokwama inaendelea mbele. Ukitaka kusukuma mambo yaliyokwama katika maisha yako, ukitaka mambo yaliyokwama katika maisha yako, hebu fanya maombi, fanya tu maombi, haya yatasukuma, yatayeyushwa, yataendelea mbele, yatasonga mbele. Haleluya!
Maombi
huachilia nguvu kwa mteule, nguvu.
Mambo yaliyokwama, chochote kimekwama katika maisha yako
kitaendelea mbele.
Number 3, maombi
itakupa kufika kule Mungu anataka ufike.
Maombi itakupa kufika kule Mungu
anataka ufike.
Bwana Yesu asifiwe.
Maombi itawaachilia nguvu ya wewe kufika. Nani aliyewaambia na tuvuke ng'ambo ya pili? Ni Yesu. Inamaanisha Yesu alijua mahali wanaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Hukujiokoa wewe, Yesu ndiye amekuokoa, na Mungu ana mpango na maisha yako. Kama Mungu ana mpango na maisha yako.
Ni kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 7 na 8.
Maandiko inasema Mungu aliona mateso na vile wanateswa, na Biblia inasema akawaambia, ninashuka ili niwapandishe kuingia nchi ya ahadi. Hawakuingia kwa nguvu zao, walipandishwa na Mungu, waliongozwa na Mungu, walilindwa na Mungu. Si wao waliojiokoa, Mungu ndiye amekuokoa. Kuna mahala anakupeleka. Haleluya! Anza kuona mambo mazuri mbele yako. Wacha kujichukia, wacha kuona kushindwa, badilisha.
Mungu alijua akishuka Misri
haikuwa kwa bahati mbaya, Kwanza alipanga Kanaani, akajua hapa ndipo wateule wangu wanakuja, hapa ndipo ninawaleta.
hapana. Ni Mungu wa mipango.
Mungu wako ni Mungu wa mipango.
Acha kujichukia,
kujiona rufaa. Mungu akishuka Misri na kuwatoa,
alijua mahali anawapeleka. Alijua mahali anawapeleka. Haikuwa kwa kukisia, hapana. Kwa bahati mbaya, hapana.
Mungu akishuka Misri alijua mahali anawapeleka.
Bwana Yesu asifiwe. Katika John chapter 15 verse 16.
Ni ninyi mlionichagua, ni mimi niliwachagua. Yesu alikuita, kuna mahali anataka ufike kimaendeleo, kimaisha, kifedha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna mahali
Musa kazi yake
ilikuwa ni kuwatia imani na kuwafundisha Torati za Musa, vitabu vitano, na kujenga imani yao isimame. Lakini kuingia nchi ya ahadi
ilikuwa ni Mungu. Alisema, ninashuka ili niwapandishe. Nami naomba upandishe na Mungu. Yesu akupandishe. Yesu awaachilie nguvu juu yako. Roho ya vizuizi haina uwezo. Roho ya upinzani haina uwezo. Roho ya mbisho haina uwezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu alitaka wafike. Ni Yesu ndiye aliwaambia,
aliwalazimisha
neno ya pili, haikuwa mipango yao. Kuna mahali Yesu anakupeleka katika jina la Yesu Kristo. Kama ni mtumishi unapelekwa kwa kanisa kubwa. Hata hivyo, mimi ni mwalimu. Walio mwalimu baki pale na wanafunzi wasonga mbele. Kuna mahali Mungu anakupeleka katika jina la Yesu Kristo. Maombi itakupa
kufika kule Mungu anataka kufika, na maombi itakupa. Maana walikutana na roho ya mbisho. Hili ni pepo mchafu na kuregesha watu nyuma. Unaanzisha kitu kinafika mahali kinaporomoka. Roho ya kuregesha nyuma, huo mwaka unaisha. Kama ni wa 2022 tunaisha, tunaingia 2023. Hiyo roho ya kuregesha tu inaregesha sehemu zote za maisha yako. Hiyo roho ya kuregesha watu nyuma ilikutana na Yesu anaitwa Simba wa Yuda, aliyeshinda kifo na siku ya tatu akafufuka, Mwana wa Mungu aliye hai. Mauti na kuzimu walishindwa kumzuilia. Walifikiria ni mwanadamu wa kawaida, wakaweka kaburini, wakaweka na jiwe juu yake. Akili ya kishetani hiyo, wanafikiria watakumaliza, wanafikiria watakuzima, wanafikiria watakumaliza. Nami ninakutabiria katika jina la Yesu Kristo, hawatakuzuia. Enda, fikia maono yako, fikia malengo yako, fikia hatima yako, fikia hatima yako, fikia maono yako, fikia.
Nilipookoka kaenda nyumbani nikajitambulisha nimeokoka. Nyanya wa ngamba akakasirika
kwa sababu nimeokoka, akanirushia pepo, na mimi usiku nikafunuliwa,
nikachukua maombi saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo. Haleluya!
Saa hiyo hiyo nikavunja uchawi wake, maana niliota nyoka kubwa inakuja
kuniuma,
na mimi nikawa na upanga, nikawa naikata
naikata na katika vipande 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 vipande, kwa sababu nilikuwa mchanga katika kiroho. Nikauliza baba yangu wa kiroho, akaniambia hiyo ndiyo miungu ya nyanya yako, umemalizana naye, utamtumikia Mungu. Hakukaa
utumika. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kukataa roho ya upepo wa mbisho imeregesha familia nyuma. Watu wamesoma, wana certificate, lakini hakuna mtu amefaulu. Upepo wa mbisho umeregesha
plani za watu katika jina la Yesu.
Leo tunabomoa pepo wa mbisho, tunaharibu. Alafu sasa najua Yesu alipoingia ndani ya kile chombo nakamlisha.
Bwana Yesu asifiwe. Na upepo wa mbisho ukasimama, kukawa na breakthrough, breakthrough, breakthrough. Breakthrough haiwezi kuja kama kuna maroho ya kuzuilia upendo katika maisha yako, breakthrough katika maisha yako, iwe ni breakthrough ya kifedha, breakthrough ya kiroho, breakthrough ya kimwili, breakthrough ya kibiashara, breakthrough ya kifamilia, haiwezi tu kuja kiurahisi vile unafikiria. Mpaka hiyo roho inayozuilia iangamie
katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho iangamie,
tutakuwa na breakthrough katika maisha yako. Walikuwa wanaenda kule Yesu anataka. Kuna watu wa Mungu wanafanya kazi sio ile walisomea. Kuna watu wa Mungu hawajafikia baraka zao zile Mungu amewawekea. Kuna watu wa Mungu wanarejeshwa nyuma, wengine kiroho wamerejeshwa nyuma, wako kanisani lakini alianguka kitambo. Hata kijana akifanya hivi anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hata wababa walirudi nyuma. Roho ya mbisho ni mbaya, inakurejesha kwa tamaa zile za kitambo uliokoka ukakombolewa huko, inakurejesha. Roho pepo mbisho imezuia watu kufanya maendeleo hivi, imezuia watu kufaulu na kufanikiwa na mapenzi ya Mungu tufanikiwe. La nne, anataka kuingia kwa maombi. Sita maombi wahubiri vitabu vingi na masaa mengi, hapana. Ruhusu watu waombe. Ya nne, pasipo Yesu tutaishi maisha ya kushinda. Pasipo Yesu tutaishi maisha ya kushinda. Bila Yesu tutaishi maisha ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Taishi maisha ya kushinda. Lazima hii roho ya pepo mbishi
ya kurejesha nyuma
hata kanisa
watu wanafurika
hasa kidogo wachache. Hiyo ni roho. Hata kanisani inaingia. Baba mtumishi awe na ufunuo kwa kiroho,
inaingia hata kwa biashara,
Tunawaregesha leo by force. Tunawaregesha hata wale walienda na pesa, tunawaregesha katika jina la Yesu Kristo. Maana biashara yako ikusikia. Na hiyo roho ya mbisho,
wengine wanaenda kufanya interview,
hakuna hata tone, hata message tu hakuna, inakaa kimya sana. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho tunaenda kukabiliana nayo. Tumekuwa kwa maombi katika jina la Yesu Kristo.
Chochote kimezuiliwa, shetani akiwachiliwa. Wakati Yesu aliingia kwa chombo, ndio maana Pita
kimbelembele, kimbelembele ya kiroho ni nzuri. Kimbelembele ya kiroho, unajua wengine kanisani kuletana watu ni haraka, ni watu wa kuzungumza na mazuri ya kanisa, kuleta watu kanisani ni haraka. Kama ya Pita kimbelembele yake ilikuwa sawa kabisa kwa Yesu.
Alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, na yeye akasema, kama ni wewe,
inaonekana hakuwa na hakika,
kama ni wewe niruhusu nami nije. Na Yesu akamwita kwa mamlaka ya Yesu aliyokuwa akitembea nayo juu ya maji, alimuita
Pita akashuka, akaenda, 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 akaenda. Usifikiri alishuka tena kuzama, hapana. Huyu jamani kanyaga. Yesu alimuita katika mamlaka aliyokuwa akitembea nayo juu ya maji. Pita akakanyaga.
Na akaona wimbi linakuja, badala mtazame Yesu, akageuka akatazama lile wimbi la maji
na akazama, na akazama. Usizame, usizame, usizame kwa sababu ya majaribu. Usizame. Mungu ana mpango na maisha yako. Hiyo hali unaipitia, Yesu aliimaliza kitambo msalaba. Wewe jipe imani, amini. Hebu simama, simama kwa jina la Yesu. Nataka ujiachilie kwa Mungu. Nataka ujiachilie kwa Yesu.